Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So kuelekea kwenye mwisho wa mwaka 2024, unafahamu tumekuwa na utaratibu wa kuja na takwimu za vitu mbalimbali. It's either matukio ambayo yalitikisa zaidi kwa mwaka husika ama mambo mengine. So leo kwenye show hii ya recap tutazungumza kuhusiana na namna ambavyo mtandao wa YouTube kwa wasanii wetu wa Tanzania unavyowapatia namba kubwa ya watazamaji nchini Kenya. Na hapa tumekuandalia listi ya wasanii ambao wametazamwa zaidi nchini Kenya. Tunasema hivi kwa sababu asilimia kubwa orodha hii imeongozwa na wasanii kutokea Tanzania. Na unakumbuka pia kwenye mijadala mingi tumekuwa tunasema kwamba watu wa Kenya ni watu muhimu sana kwenye muziki wa Tanzania kwa sababu wamekuwa wakisupport muziki kwa asilimia kubwa sana. So mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni Recap sponsored by Maembe Motors, ambao wao watakusaidia wewe mwenye shida ya kuagiza gari kutoka nchi za Japan, UK pamoja na Singapore. Fika ofisini kwao kama una shida ya kununua gari la biashara ama matumizi tu ya kawaida, basi wao watakushauri ni gari gani ambalo unaweza ukaliagiza, and then utaonyesha picha pale, utachagua, na baada ya hapo mtaanza zoezi ama process ya kuliagiza, na ndani ya muda mfupi gari lako litakufikia hapa nyumbani Tanzania, na likifika utapewa ofa ya mafuta full tank, lakini pia utafanyiwa service bure pamoja na usajili bure kabisa. Sasa hawa Maembe Motors wako pale Posta mtaa wa Azikiwe, jengo la Elite Tower floor ya 9, office number 109, ama unaweza ukawapigia simu namba 0769135040. Lakini pia Instagram wanatumia maembe_motors, Facebook Maembe Motors na Twitter Maembe Motors. Tuko na Infinix ambao ni washikaji zetu wanaotupa nguvu kupitia show yetu ya Recap kwa kipindi karibia cha wiki kadhaa tumekuwa nao hapa, na wao wana simu mpya ambayo wameizindua, na kwa sasa kuelekea kufunga mwaka 2024 wamekuja na ofa kwa wateja wao, na hiyo anasema ni challenge ambayo wameanzisha maalum kabisa kwa mashabiki zao na wateja wa Infinix kuweza kujishindia simu. Unachotakiwa kufanya wanakuambia hii ni ofa ya kufunga mwaka kwa kishindo na TikTok Dance Challenge inayokwenda kwa jina la TZ New Hot Challenge na simu mpya ya Hot 50 Series zinatolewa kwa washindi. Fuata hatua hizi na ushinde. Hatua ya kwanza, fungua TikTok, search Infinix Tanzania na tumia filter kwenye pinned post. Record video ukicheza na post kwenye akaunti yako ya TikTok, kisha watag Infinix Tanzania. Hatua ya pili, tumia hashtag TZ New Hot Challenge. Washindi kujishindia simu mpya Hot 50 Series. Muda ni kuanzia tarehe, muda utaendelea mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 12. So tayari zoezi limeanza sasa hivi. Nenda huko TikTok kujirecord video ukidance, ukiweka hashtag ya TZ New Hot Challenge ama hashtag Hot 50 Series, ama pia kuwa tag Infinix wenyewe huko TikTok ambapo wanatumia Infinix Tanzania, na wakiona video yako, you never know, inaweza kawa ni video ambayo itakufanya ujishindie simu hizi za Hot Series, au vipi? So bwana, mambo yanazidi kuwa mengi sana. Mwisho wa mwaka unakuja na vitu vingi.
Yeah.
Tumetoka kuongea masuala ya yaliyotokea Kenya kwenye Furaha Festival. Wiki hii imekuwa ni wiki ya mambo hayo. Lakini leo hii kama umepitia pia mtandaoni umeona kuna orodha ambayo ina trend ya wasanii ambao wametazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube nchini Kenya. So hapa nitasoma tu orodha kwa haraka haraka. Haijawa surprise kwa sababu imekuwepo hivi kwa miaka mingi, au sio?
Mingi. Yeah.
Kwa nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz, nafasi ya pili Diamond amepata watazamaji milioni 125 kwa mwaka huu 2024 nchini Kenya kupitia mtandao wa YouTube. Tafsiri yake ni kwamba hakuna msanii yoyote ambaye ametazamwa Kenya kwenye mtandao wa YouTube zaidi ya Diamond kwa mwaka huu 2024 kwenye nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili Harmonize ambaye amepata watazamaji milioni 85.6. Nafasi ya tatu ni Vanny Boy RAYVANNY ambaye amepata watazamaji milioni 83.4. Nafasi ya nne ni Israeli Mbonyi, huyu ni Mkenya, sio?
Kitu kama hicho, ngoja.
So Mkenya, Mrwanda.
Ni mtu wapi? Israeli Mrwanda, sio?
Rwanda Burundi hapo.
Okay, ambaye amepata watazamaji milioni 75.4. Nafasi ya tano ni Zuchu, nafasi ya sita ni Mbosso, na listi inaendelea hapo. Kuna kina Jay Melody, kuna Ayra Starr kutoka Nigeria, Kuna Msanii Music Group na wengine wengi sana. Alikiba pia yupo kwenye nafasi ya 11, Otile Brown nafasi ya 12, Vybz Kartel Mjamaika nafasi ya 13, Chris Brown nafasi ya 14, Marioo nafasi ya 15. So unaona hii orodha asilimia 90 imetawaliwa na wasanii kutoka, ulikuwa unamwangalia Mbonyi
Yeah, Mbonyi ni Mrwanda huyu.
Mrwanda. So asilimia 90 ya hii orodha imetawaliwa Israeli. Ndio yule alikuja juzi,
Nina siri na Yesu.
si ndio wa gospel, ndio yule jamaa? Ah, okay, sawa. Muziki wa gospel sifuatilii sana, so inawezekana ni
Huwezi fuatilia.
nafuatilia nyimbo za hapa nyumbani nazisikia nyingi sana.
Muziki wa gospel fuatilia sana.
Anyway, kuna wasanii ambao mimi
Umeongea mwenyewe au sio bwana?
Na ukitembea naye kwenye gari waga anasikiza kabisa hizo ngoma.
Au usibadilishe bwana kauli bwana.
wewe usikie gospel kwenye gari yangu.
Kwenye gari yake anasikiliza kabisa.
Usibadilishe bwana.
Umenielewa?
Anashangaa
Sasa
Sikiza gani bwana,
anakataa.
sikiliza, mimi
playlist bahati mbaya anaweka kubwa, asikiza na flash.
Ah.
Flash ambayo ina ngoma nyingi. Na hiyo flash kapewa tu.
Yeah.
Kwa
nimepewa.
Kwa zile ngoma za Injili, gospel nini.
no, kwa hiyo akiweka flash akiplay, huko akidrive, yeye yani azingatii.
Sikiliza kwanza. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujui.
Ngoma zina play tu za gospel za nini.
Kitu ambacho hujui. Kitu ambacho hujui. Mimi kuna nyimbo nazijua. Hata huyu kuna kipindi alikuwa anakuja kwenye gari yangu anasikia nyimbo zinalia. Anasema wimbo naufahamu.
Yeah.
Ile ukiniambia ameimba nani siujui. Tu naupenda wimbo afu na download.
Kuna zile ngoma za Kinigeria zile. Nani?
Akina nani?
Jamaa anazo anazipenda
Chino.
Yaani ni kwamba yani anakutana nazo tu kwenye flash.
kichizi yani. Kina Chino kina nani?
Sikutani nazo wewe vipi wewe?
Alafu hana namna, inabidi asikilize ile afike haraka.
Mimi sio kijana wa hovyo kama wewe.
Na fresh ni ya watu au sio? Fresh sio yake.
Sasa mwenyewe asikilize gospel.
No. Siwafuatilii sana wasanii wa gospel.
Bwana.
Haimaanishi kwamba sisikilizi muziki wa gospel.
Unasikiza, okay, wewe unasikiza muziki lakini uwafuatilie wasanii husika.
Huyu miziki yake ni ile ya kina Badman nini.
Umeelewa?
Kina Lil Wayne.
Rich Gang, Rich.
Rich Gang ndio wao wanao Wanyamwezi yani.
So orodha hii kama mlivyoisikia ya wasanii ambao wametazamwa zaidi nchini Kenya, asilimia 90 ni wasanii kutoka Tanzania. Tumekuwa tunaongea mara kadhaa hapa umuhimu wa mashabiki wa nchini Kenya kwa industry ya muziki wa Tanzania ni mkubwa sana. Na mara kadhaa umeona pia wasanii wa Tanzania wakijaribu sana kuepusha ile kwamba sionekane mimi ni msanii wa Tanzania, no, to represent East Africa, kwa sababu tayari umeona mashabiki wote wanasupport muziki wa watu hawa kutoka Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi siwachukulii kama ni wasanii wa Tanzania, inabidi tuwatambulishe kama wasanii wa Afrika Mashariki. Ikitokea pia mwingine labda kutoka Kenya, Uganda amefanya vizuri, naye ni wasanii kutoka Afrika Mashariki. At the end of the day, East Africa ni kama nchi moja, unaweza kusema hivyo kwa namna ambavyo pengine mazingira yalivyo na nini. Kwa hiyo ni sawa kuona namna ambavyo watu wanasupport muziki wa msanii kutoka East Africa. It's a good thing.
Yeah, ni kweli ni kitu kizuri sana kwa sababu pia naamini hata mtu kama Diamond, Harmonize, wangapi hapo nani huyo wa RayVanny, hao watatu ambao ni tatu bora kwa upande wa Kenya kupitia YouTube.
Diamond, Harmonize, RayVanny. Yeah.
Wao wenyewe naamini wanafurahi kuona wanapata watazamaji wengi kutokea Kenya.
Yeah.
Na hii haijakuja tu kwa bahati mbaya. Yaani kutokea from nowhere tu Mkenya akaamua kuingia YouTube na kusikiliza ngoma ya RayVanny, ngoma ya Harmonize au ngoma ya Diamond. Yaani haijakuja bahati mbaya. Hao wasanii wanafanya kazi sana kwa bidii na wanafanya kazi nzuri hadi kupelekea mtu kuchukua muda wake na kusikiliza au kutazama kazi yako. Ina maana tayari kazi yako inazungumza. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa Kenya kuna mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia muziki wa Tanzania. Unaona, so ni kitu kizuri kuona muziki wa hapa unapata nafasi Kenya, na hii ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo wasanii wa hapa nyumbani wanaifanya. Na unajua muziki mzuri bwana, yani muziki hauna lugha moja. Ukisikia tu beat ikiwa inapigwa, yani hata kama uelewi nini kinaimbwa, unaenjoy kusikiza ile sound. Kwa hiyo muziki mzuri utapenya tu popote pale, haijalishi kwamba unaelewa kinachoimbwa au hauelewi kinachoimbwa.
Yeah.
Yeah.
So kwa hiki ambacho tunakizungumza hapa, muziki wa Tanzania kusikilizwa sana Kenya ni kitu kizuri sana. Na unajua sio tu muziki wa Bongo Flava, unajua hata gospel pia.
Yeah.
Kuna wasanii wakienda Kenya, mtu kama Shusho, Rose Muhando, wana mashabiki wengi sana Kenya.
Christina Shusho, Rose Muhando.
Unakumbuka ile story ya kuzushiwa Boni Mwaitege kufariki Kenya ilivyo trend? Yaani ilizingatiwa kuliko Tanzania.
Ilitrend sana. Yeah.
Yeah, kwa hiyo utakuta yani Wakenya wanapenda sana muziki wa Tanzania.
Yeah.
Basi tuko na baadhi ya vitu vidogo vidogo vinatokea, na mimi naamini sio Wakenya wote labda ambao watakuwa wanachukia labda baadhi ya wasanii wa huku.
Yeah.
Unajua kama ungekuwa wanachukia ungekuwa wasikilizi kazi za huku. Kwa hiyo Wakenya ni watu ambao wanasupport muziki wa hapa Tanzania.
Unajua kwa takwimu kama hizi ambazo tunazipata, Inaonyesha wazi kitu gani ambacho mashabiki wa Kenya wanahitaji kukisikiliza zaidi ama kukifuatilia. Lakini pia kwa wasanii, kwa takwimu kama hizi, wasanii wa Kenya, huu ndio ule muda ambao wanafahamu ukubwa wao. Lakini kwa baadhi ya wasanii wa Kenya ambao wameweza kupata nafasi kuingia kwenye hii listi, wanaona ni kitu gani ambacho wanadeliver kwa mashabiki ama kile ambacho wanakitoa kinawakidhi vipi mashabiki, kwa sababu ukiona unaingia kwenye hii listi, alafu ni listi ambayo imeweza kuathiriwa na wasanii wengi wa Tanzania, lakini pia Jamaica na Marekani ambao ni wachache. Competition ni kubwa, means wewe umejitahidi pakubwa sana kuweza kukaa hapo, kwa sababu siku zote tumekuwa tukiona hata zile takwimu za mwezi tuaga zikitoka upande wa duka moja la kimuziki la YouTube, sehemu ambayo imekuwa ikizingatiwa zaidi hasa kwa kazi za kimuziki ni za wapi? Ni za Tanzania. So nao ni muda ambao pia hata wasanii wa Kenya wanakuwa wanaangalia, okay, kuna sound, wana sound zao, wana Banton, sio wana Gengetone, kuna hao wasanii ambao wanafanya hizi Zouk flavors na nini, wanakuwa wanaangalia wapi ambapo wanapaswa kutoa nguvu, kwa sababu wanatumia Kiswahili kwa asilimia kubwa, wana uwezo wa kufanya sound zozote za kimuziki ambazo zinahitajika. Sasa walikuwa wanazungumzia takwimu hii, Nairobi Gossip walishare umwamba Diamond Platnumz kwa Kenya. Wameachia list wakasema kwamba hii ni takwimu ambayo inaonyesha kuanzia Disemba 8 mwaka 2023 mpaka Disemba 8 mwaka 2024 Diamond Platnumz amefuatiliwa Kenya kuliko Tanzania kwenye duka la kimuziki la YouTube. Yaani kwenye digital platform ya YouTube.
Sema duka unachanganya, sema mtandao.
Okay, digital.
Mzee duka
Si ni duka la muziki.
Duka gani? Mtu mwingine anaweza kadhani kuna duka linaitwa YouTube liko Kenya.
YouTube we, duka la kimuziki.
Unachanganya sasa.
Mzee wa duka la kimuziki.
Duka ndo nini? Sema mtandao.
Duka la kimuziki.
Okay, hii digital platform ya YouTube.
Ah, duka bwana, tumia duka.
Yeah? Yeah, duka la kimuziki na sound utamu kinyama rafiki yangu.
Duka la kimuziki, yeah, duka la kimuziki.
Wewe jamaa vipi?
Kuna watu watadhani duka, watadhani duka. Weka vitu watu waelewe, mtandao wa YouTube.
Wote ndo kununua ngoma YouTube.
Si ndio? Una stream duka la kimuziki la mtandaoni hilo.
YouTube hauzi ngoma sasa.
Hilo
Auzi bwana.
Hilo sio duka.
ukistream, ukistream
Duka ni kama Spotify
Unanunua.
ni duka kwani YouTube au stream? Si una stream, yani kitu ambacho una nani, eh?
bure, lakini
Sasa bure, unanunua.
Ndio una stream, kuna matangazo.
you're not paying anything.
Kuna matangazo.
Duka. Ah.
Twende.
Haina noma, sawa. So kwa mwaka mzima Diamond Platnumz kwenye toto ya mwaka mzima, yani kuanzia mwaka 2023 mpaka mwaka 2024, kwenye mwaka mmoja ametazamwa kwenye toto sasa ya mataifa yote ambayo kafuatiliwa ni milioni 442 total ya views kwenye mwaka mmoja. Sawa.
Okay.
Alafu sasa kwenye mataifa ambayo ameongoza kwa kufuatiliwa upande wa YouTube pekee ni Kenya, ambapo ana toto ya watazamaji milioni 125. Inafuatiwa na Tanzania ambapo watu wa Tanzania wamefuatilia mara milioni 44.4. Yaani hata nusu naona haijafikia, nusu imefikia.
Labda kwa sababu ya namba kubwa pia wasanii hapa.
Wasanii wako wengi Tanzania.
Hapa kuna ushindani.
Yeah, ushindani ni mkubwa.
Okay, yani kwamba ushindani ni mkubwa. Ushindani wa hapa ni mkubwa kiasi kwamba numbers
Tanzania wanajua shida iko hivi. Namba zinakuwa zina balance kwa sababu sio Diamond peke yake. Diamond atabaki kama kinara kwa maana ataongoza kwa kuliko wote. Lakini kuna namba zingine inabidi agawane na watu. Ushaelewa?
Yeah.
Kuna wasanii wengine ndio kina Harmonize, kina nani, RAYVANNY, Mbosso, Zuchu watachukua nao hapo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
So ukiona interval ni kubwa ya Kenya na Tanzania. Kwa Kenya ni milioni 125, kwa Tanzania milioni 44.4, kwa Marekani ametazamwa mara milioni 22.9, sawa.
Okay, diaspora wanafanya kazi nzuri sana.
Alafu yeah, ngoja tuone nyingine.
Anaingiza hela sana kupitia YouTube.
Sasa shida ya YouTube unajua?
Kama Marekani kuna watu milioni 20.
Milioni 22 milioni 22.9.
Pesa nyingi anaingiza.
Lakini kwa matumizi ya Diamond sio hela kubwa hiyo. Kwetu sisi hiyo ni hela kubwa sana.
Yeah.
Ushaelewa?
Kwa Rwanda ametazama mara milioni 16.4. Kwa Ufaransa mara milioni 15.2.
Okay.
Alafu kwa Zambia mara milioni 13.5.
Wazambia wanaongea lugha gani? Mbona wako nyuma sana?
Zambia.
Chewa sijui.
Lakini wamejitahidi mpaka kuona wameingia kwenye list alafu na numbers.
Ongea Kichewa.
Unajua you're talking about millions.
Wanaita Waafrika wanaelewa, hawana shida.
Zambia unajua ni nchi ambayo imejitenga tenga sana. Alafu ni majirani zetu wale.
Zambia. Yeah.
Hawana shida ya lugha hao. Wao wanaelewa ngoma tu.
Aya, ukirudi sasa kwenye miji ambayo imemfuatilia zaidi. Nairobi imeongoza. Hapo katazama mara milioni 86.4, alafu imefuatiwa na Dar mara milioni 36.7.
Okay.
Interval bado ni kubwa sana kwa Kenya na yeah, I mean kwa Nairobi na Dar. Then Kigali amefuatiliwa mara milioni 15.6, alafu Lusaka
Zambia.
Zambia.
mara milioni 11.6, alafu kisha Mombasa tena mara milioni 9.36, alafu mwisho ni Kampala mara milioni 8.80.
Okay.
So unaweza kuona ni namna gani ambavyo kwa mwaka huu mmoja kwa idadi ya kazi ambazo Diamond Platnumz ameziachia, sidhani kama ni nyingi sana, lakini namba za kazi husika licha kwamba ni chache,
No, shida ni Diamond anatakiwa kutoa sijui nyimbo 7 kwa mwaka. Anaweza akatoa ngoma 2 3 kwa mwaka.
ndicho nachokisema ya.
Hizo ni nyimbo ambazo unajua wimbo mmoja unaweza ukasurvive hata kwa miezi 4 unafanya vizuri.
Na mileage yake ni kubwa, lakini pia hata kazi za nyuma, kwa sababu ukimzungumzia Diamond Platnumz unamzungumzia katika era ya sasa hivi, unamzungumzia katika era ya hapo nyuma, na unamzungumzia yule wa classic songs ambazo kwa mfano mimi ukiniambia kazi za Diamonds ambazo waga napenda kuzisikiza, Nataka Kulewa mpaka leo ipo kwenye playlist yangu mimi. Huwa naisikiza vizuri kabisa.
Baba.
Baba boy sasa maana tatizo hilo.
No, nakutulia mfano kwamba nataka kulewa.
Kwa nini unataka kulewa?
Sasa no, ni mimi napenda sound ile kazi.
Mapenzi yanakuchanganya eh?
Yaani katika kazi za Diamond ambayo mimi naipa namba 1.
Akisikia vitu fulani,
Kazi zote hizo nataka
Yeah,
akisikia vitu vya
kulewa.
nataka kulewa.
kunywa kunywa, yani akili inakuwa iko high high.
Unasikia? Nataka kulewa na naipenda ile kazi ya yuko na Mini Beniali ile.
Eneka. Nataka kulewa over eneka.
No. No, no, no. Yeah, yuko na Mini Beniali
Eneka.
Hoga.
ile inaitwaje?
Oh gaga.
Yuko na mini,
Kama mimi ndazana
Kama unanipenda sana.
yeah.
umaarufu na
That's number 2 na number 3 ni Hallelujah.
Haleluya dude.
Unaona hizo sound ya kazi. Yaani kwamba licha kwamba zimetoka muda ndio, yaani mimi
kuna makesho,
Kuna
nakwambiaje?
kuna kesho.
kesho ya kesho. Avil uko ndani humo.
Ndo nasemaje? Ninamzungumzia Diamond katika era zaidi ya tatu, yaani wa nyuma, wakati na wa sasa hivi.
Vile nampenda yule Avile.
Uko unapenda Avil? Ameolewa sasa hivi, sio na mtoto nafikiri.
Yaani kipindi nakuwa nikimuona yani
Avil hi. Avil hi.
nilikuwa na mcrush na kusema kumcrush.
Hi Avil.
Avril.
Alikuwa
Nilikuwa na mcrush sana yule Avile.
Yeye Mkenya yule.
okay, alikuwa crush wako.
Yule tumekuja chokoza na huyo.
Ana sauti tamu. Ana sauti tamu kinyama.
Tumekuja chokoza.
Ni Avil?
Na huyo.
No.
Oye nani nakupa ni huyo?
Wale ni wale madada gani wanajiita nani? So hakuna Avil pale.
Blue 3.
No, sio blue.
No, wewe jamaa wewe.
Avil bana.
Tumekuja chokoza ni Avil.
Sasa Avil wewe.
Asema ile ngoma alifanyaga vizuri Bongo.
Yule tulikuwa Avil. Alikuwa nampenda yule dada yule. Yaani
Ulikuwa crush, ulikuwa unamtamani.
Sasa kwa sababu alikuwa ni mdogo sana.
Sema kipindi kile alikuwa moto sana. Sasa hivi naona amepotea, familia na nini majukumu mengine.
Yani ni Avril, lakini
Ni Avil.
Avil.
ameshirikishwa na Maria.
Ameshirikishwa.
Lakini wale madada wawili ndio wenye ngoma, si ndio?
Maria featuring Avril, Chokoza inaitwa.
Ah, okay.
Chokoza.
So nilikuwa nazungumzia kazi ambazo mimi nazipenda za Diamond ambazo mpaka leo nazisikiza, na ndo kutolea mfano sasa kwamba ni kwa nini licha kwamba anachia kazi ndogo chache kwa sasa hivi na bado anakimbiza upande wa numbers, kutokana na kwamba hata kazi za nyuma bado mashabiki wanazifuatilia. Yaani sio kwamba wajua kuna wasanii ambao wanatoa kazi nyingi kwa sasa hivi afu kuna zingine zikishapita zimepita, lakini kwa uzuri wa kazi hata kama wametoa si miaka 7, miaka 8, bado kuna watu ambao wanazipenda kwa sasa hivi, maybe zinagusa kwa namna fulani ama wanaenjoy tu kile ambacho walikifanya.
Yeah.
And that's unaona kwa mfano kama mwaka huu ameachia sijui kazi ngapi, ni chache sana zinahesabika, lakini angalia upande wa numbers, yeah.
Lakini nzito nzito mzee.
Yani interval ya uachiaji wa kazi moja na nyingine kubwa, lakini kazi ambayo akitoa promotion numbers zina mount up kubwa sana, and that's why umeona bado anakimbiza.
Hatari.
Na nafikiri si kwa Kenya tu, hata takwimu ya Tanzania ikija kutoka na mimi nimekimbiza, ikija kutoka takwimu ya East Africa, msanii ambaye amekimbiza, yani jumuisha Uganda, sio Rwanda, Burundi, nani ambaye amekimbiza in terms of numbers kwenye YouTube bado yuko pale.
Yeah.
Na hakuna kumpita kiufupi yule bwana katika hicho kipande.
Yeah, bisi.
Hakuna kumtoa.
Kuna siku moja nadhani huu ni mkakati ambao wanapanga. Unajua baadaye huko East Africa tuje kuwa na sarafu moja, ushaelewa?
Yeah.
Kwamba pesa moja itumike. Na itawezekana, kwa nini isiwezekane?
Hivi ile itawezekana eh? Angalia utofauti wa kiuchumi wa Kenya, Tanzania.
Tasumbuana sana.
Wataweza tu kubalance vitu vitaenda.
Hii itakuwa yani ni process ndefu sana.
Sasa ni mchakato ambao unaendelea.
Tasumbuana.
Sio mambo ya kufikirika, ni mchakato ambao unaendelea.
1000 ya Kenya hapa ni kama elfu ngapi sio? 20,000 eh?
Katika mipango ambayo ipo, kikweli uchumi wa Kenya nafikiri ndio upo juu East Africa.
Ndo nachosema, yani hiyo process kuja kubalance haya mataifa
Yeah.
Upo juu kivipi?
yote
GDP.
Uchumi wako juu.
Yeah. Pesa yao iko juu kuliko pesa yoyote East Africa.
iko hivyo. Kwa sababu hela yao ya mwisho ni 1000, sisi huku ni 10,000.
Sasa hapo, kwa hiyo uchumi unaoangalia
Wewe bwana, wana mpaka 10,000 Kenya wewe.
Eh? Wana 1000 ndio hela yao ya mwisho, ndio hela yao kubwa.
kwa pesa kwa juu. Lakini ama swala ya uchumi, yaani kuna maana gani labda pesa ya nchi fulani ikawa iko juu ina
Yeah.
Sasa hapo
thamani, alafu wananchi wake wakawa na maisha magumu, alafu katika nchi nyingine ambayo labda kama sisi ikawa inaonekana pesa yetu ya kawaida, lakini watu wanaishi maisha mazuri. Sasa uchumi hapo unaudetermine vipi?
sasa hapo tunahitaji wachumi. Hizo ni elimu ambazo
Umeona? Unajua
Wataalamu wa mambo
tutajichanganya.
unanichanganya ule.
ndo utaelewa.
Mambo yakawa mengi.
Alafu mwisho siku mambo yakawa mengi. Tubaki huko kwa tusiende huko.
Yaani mshukuru Mungu kwa yote.
Tubaki hapa hapa.
Mshukuru Mwenyezi
Tubaki hapa hapa.
Tuachie wenyewe.
Mungu kwa yote.
Yeah.
Yeah.
So nilikuwa nasema kwamba I wish hiyo dream ije kutokea siku moja kwamba East Africa tukafika huko alafu ikaja kuwa one country. Unaipata hiyo picha eh?
Tutawachanganya sana kwa sababu mimi mwanangu nayo ndoto nayoota sasa hivi sisi hatutaki kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunataka tushindane sasa hivi kwa challenge, sio kuwachukia, kwa challenge wa Nigeria.
Yeah, wa Nigeria.
Kwa sababu wale jamaa wamedominate game ya Afrika kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia sasa hivi Afrika utataja Nigeria ndo kama kinara wa muziki. Watakuja South Africa, yes, ndo baadaye labda Tanzania na nchi nyingine.
Yaani ndio waga inaangaliwa kama Afrika upande wa muziki.
Kwa hiyo I wish ifike hiyo level East Africa,
Yeah.
Ndio level.
nchi zote zikaungana ikawa ni kitu kimoja. Trust me man. Unajua kitu kingine, wa Nigeria wale ni wengi, wako sijui milioni 260.
Wengi sana.
Yaani kwa sensa sijui nafikia miaka michache iliyopita. Namba tu yao ni nchi lao ni kubwa. Sisi tuko milioni 60. Kwa hiyo tunaingia karibia mara tatu, mara nne sijui. Mara tano sijui ya Nigeria.
Unajua unapozungumzia kitu kwenye swala la burudani, ukiachana kuungana kwa haya mataifa, kwa wasanii wenyewe inaweza kuwa ni rahisi.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unaona kwa mfano kama Element, yule ni producer wapi? Rwanda, Burundi yule.
Rwanda.
Na pia msanii. Alifanya kazi na nani? Na HARMONIZE kwenye Zanzibar, kwenye album ya Mario ameweza kuhusu.
HARMONIZE, Amfanya Mario pia bonge moja ya ngoma.
So tunaweza tukaanza na hivyo kwanza kwa kushirikiana kwa wasanii. Yaani wasanii kwa mfano, lakini pia hata upande wa sound.
Hizo zinafanyika.
Yaani sasa hivi unakumbuka zamani kwa kunaogopa DJ sijui nani. Ilikuwa ni rahisi AY kutoka hapa anaenda Kenya, anafanya kazi. Ni kuna sound fulani hivi mpya ambazo zilikuwa zinapatikana na yeah.
Yes, unajua nakwambia kwa sababu gani? Nigeria wana diaspora wengi sana kwenye nchi kama Marekani na nini, kwa sababu wao wako wengi.
Wengi sana jamaa.
Sasa imagine East Africa kawa nchi moja, mchukua ina maana Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi,
Ile jamaa wale. Na Sudani Kusini.
Sudani Kusini, nchi
Yeah.
Wapo pia.
gani nyingine? Na Congo.
Na Kongo.
No, Kongo wapo.
Na Congo, Congo hapo pia. Congo kwa Afrika Mashariki hujui?
Kongo wapo kaka.
Wameingia lini Kongo jamani?
Kitambo.
Afu
Kongo wapo?
Kongo hapo.
kitambo kinyama rafiki yangu. Yeah.
Kongo hapo. Tena ni kabla ya Sudan nafikiri.
DRC?
Wewe ufuatilie.
Wewe jamaa uko Jupiter au
Angoja bwana, angojeni kwanza.
Kongo ndugu zako.
upo wapi wewe?
Bamutu ya Kongo?
Ndugu zako wale.
Kumbe.
Ushaelewa? Sasa imagine hiyo namba, piga mahesabu, ni namba kubwa sana.
Maana Kongo ni wengi babu.
Ikawa just one country, one flag, pesa ile ile, one language.
Wana bonge la nchi. Sema sasa hiyo ndio tukua shida kwa masuala ya kiuchumi uchumi. Unajua kuna nchi zina rasilimali zao. Itabidi tu share sasa hizo rasilimali.
Marekani iliweza kuwa na nguvu baada ya kuungana.
Watakubali?
Marekani ni vinchi vidogo vidogo karibia sio 56. Wanafikiri vilikuwa vinalingana uchumi. Ni kupata tu viongozi ambao ni
Ni process ndefu pia.
Sema ili likamilike hilo, nitaomba sana kwanza wazingatie usalama wa mipaka ya nchi zote.
process ndefu, haitaweza, inaweza kuchukua miaka mingi. Yeah. Kwa nini?
Yaani kwanza kabla ya yote usalama uwe sani, nchi ziwe safe.
Au siseme hivyo kaka.
Unaogopa, unaogopa.
Kuna watu umetisha shazoea, yani
Anaona huyu kila siku analala na mtoto wake, anaamka kwa
Amani
mimi naelewa kwa nini anasema hivyo, kwa sababu kuna mataifa wao mtu yani hapo kupita mtu hujui kama ni askari au ni raia wa kawaida
amani.
ni swala la kawaida.
na mashine na mabomu huku nini yani
Yaani kabla yote sawa tutaangalia, lakini swala la usalama walizingatie kwanza.
Kuna video moja nimeona, sijui ni nchi gani ile. Wa askari wamekwenda mtaani, wamekuwa wanataka kumkamata jamaa.
yeah.
Yaani jamaa sio muoga, kashika ile, kashika mtutu wa askari wanasukumana yani. Unaelewa?
To be honest guys,
Umeona sasa?
Wabongo hatuwezi hiyo.
sisi tunavyoishi kuna watu wa mataifa mengine wana namna yao ambao wamekuwa tough sana, hasa swala la kuziona silaha ama masuala ya vita.
Yeah.
Yaani unaona kama sisi hapa tumekaa tukisikia hapo kwanza utauliza ni pancha ama ni mlio wa shaba.
Tunashtuka sana. Au baruti.
Lakini kuna watu wengine kama alikuwa anakula hivi akisikia hiyo kitu ashtuki.
Au fataki.
Yeye anaendelea kula rafiki yangu.
Shazoea.
Lakini utataka utoke nje pale ujue nini kinaendelea, kuna usalama na nini.
Wewe watu walioko huko wapi? Hezbollah, wale wazee wa Hezbollah.
Wewe mwanangu, mtoto madogo anakuwa, mtu ana miaka 4 5 anasikia mitutu tu ya bunduki mpaka anakuwa mtu mzima.
Yeah. Sema tumshukuru Mungu sana kwa neema ya amani ambayo tumepata. Kuna watu wanaitamani afu
Wallahi kaka.
Wewe umeona Sudani, si ni kusini ile? Sio nini?
Sudani Kusini huko kinaumana huko.
Ulivyokuwa na kiwasha. Na ndio wenzetu wale wa East Africa.
Si zimegawanyika zile nchi.
Kusini na kaskazini. Alafu sasa wale isho mafuta sio nini, wanachapana kweli kweli wale. Hasa kusini ndio wenzetu.
Kongo tu hapo mbona pa kinawaka.
Oh, kile kinawaka ile mbaya kumistuni huko. Kule mwanangu ukienda sio wapi sababu kuna askari kusindikiza askari yani. Ufike salama kwenye safari yako.
So tuko na E360 Mart. Hili ni soko maalum kabisa kwa wewe mfanyabiashara na mnunuzi kuweza kuuza bidhaa zako, lakini pia kununua. Rahisi sana, kupitia description hapo chini tumekuwekea linki ambayo itakupeleka kwenye website moja kwa moja. Utaweza kuona utaratibu, utajisajili bure kabisa na utaanza kununua ama kuuza bidhaa zako kupitia platform hii ya E360 Mart. Unaweza ukaidownload kupitia App Store na Play Store, search E360 Mart. Baada ya hapo utaona, utafuata utaratibu wa kujisajili. Kama ni mfanyabiashara basi utaanza kupost bidhaa zako huko, utapata wateja maelfu ambao wanatembelea hii platform kila wakati kutafuta bidhaa, na pengine Ukaepukana na usumbufu wa kwenda kutafuta wateja. So E360 Mart imekuja kurahisishia wewe kukuletea soko kiganjani kwako kwenye simu yako bure kabisa bila gharama yoyote ile. Unaweza ukawatembelea pia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwatafuta hivyo hivyo E360 Mart. So tunakubaliana kwamba Diamond Platnumz, RayVanny, HARMONIZE, Zuchu, Mbosso, Ali Kiba, Nandy na wasanii wengine wengi, J Melody
J Melody, Mbosso, Zuchu, eh?
Alikiba namba ngapi hapo? Alikiba.
11.
Alikiba namba 11, namba 2 ni HARMONIZE baada ya Diamond, kuna 3 RayVanny,
Tatu RayVanny.
RayVanny na ngoma gani kaachia mwaka huu nyingi?
4 ni Israel Mbonyi, 5 ni Zuchu.
Au kusema ngoma zile za zamani?
No, RayVanny ukumbuki tu hiyo ni mwaka, kazi nyingi sana tu RayVanny.
RayVanny anachia kazi nyingi. Licha kwamba unajua nimekuja kuna utofauti watu wanapaswa kufahamu.
Yeah.
Kazi yako kuwa hit si lazima ipate, I mean, unajua kuna kuwa hit kwa kupata rotation, kukutana nao mitaani, clubs, nini, afu na kuna zile numbers.
Mtaani, alafu kuna namba.
Numbers.
Yeah.
Upande wa RayVanny hajawahi kufeli kabisa. And that's why, yeah.
Namba anazikusanya sana.
Sema boom player yupo.
Ukiangalia hata chart data nimeona sio anashika nafasi ya pili.
Yeye na Alikiba.
Hawajajiunga.
No, yani wasanii ambao mwaka huu wana namba nyingi.
Okay.
Yeye na Kiba sijawaona Boomplay.
Boomplay
Hawajafanya vizuri sana. Ila kwa YouTube naona utawala huko wanafanya vizuri.
ni nani? Utawala huko.
Anyway, una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap. Thank you so much for watching.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.